Kudekeza kama mtoto, furaha furahia,
Karibu sana.
Wadhamini wa mashindano, warembo wa Miss Arusha 2019, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, imezingatiwa. Habari za muda huu. Kama ambavyo mlikwisha tambulishwa, mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi James Manyama, ni msaidizi wa RPC Arusha. Nimefika hapa kwa lengo la kumwakilisha afande RPC ambaye yuko kwenye majukumu mengine ya kikazi. Hivyo ndugu zangu waalikwa, sisi kama Jeshi la Polisi Tanzania tunaamini zaidi katika kutengeneza raia wema. Tunapokuwa na raia wema waliolelewa katika makuzi mazuri kwa ngazi ya familia, kidini, mashuleni na vyuoni, kazi ya jeshi la polisi inakuwa ni rahisi sana, inakuwa ni ya uhakika zaidi, na vibaka au majambazi wanakuwa hawana nafasi katika jamii. Nimedokezwa na viongozi wenu kwamba nyinyi hapa mmefundishwa mambo mengi yakiwemo ya kuwa raia wema katika nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana jeshi la polisi tunajisikia fahari mkubwa kwa kuwaunga mkono hususan katika haya mafunzo mtakayopata kuanzia leo. Naamini kwamba kwenye mafunzo mtakayopata mnaweza kuwa na uhitaji wa kupata mafunzo kutoka jeshi la polisi. Nafasi hii ipo wazi, viongozi wenu wanaweza kutujulisha ili muweze kupata mafunzo kutoka katika jeshi la polisi. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, sisi sote ni jamii moja ya Kitanzania ambayo kwa pamoja tukishirikiana basi jamii yetu ya Kitanzania itakuwa katika makuzi mema ambayo haitakuwa na uhalifu ambao unaweza kuathiri jamii yetu. Niwatakeni nyinyi mabinti mlioandaliwa mwende mkaishi katika mafunzo haya na mkawe raia wema. Hivyo nawatakia heri katika mafunzo yenu. Na sasa nafungua rasmi mashindano haya, yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Habari ya muda huu, ndugu zangu waandishi wa habari. Awali ya yote, kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya Miss Arusha 2019, nitoe shukrani zangu ama zetu za dhati kabisa kwa kuitikia wito na kuweza kuja kwenye uzinduzi wa Miss Arusha 2019. Niwashukuru wadau mbalimbali, wanakamati, warembo, wazazi, wadhamini wetu ambao wanatuwezesha haya yote kuweza kufanyika. Asanteni sana. Leo ninaenda kuelezea mambo muhimu yanayohusiana na tukio letu la Miss Arusha. Event ama tukio la Miss Arusha litafanyika tarehe 5 Julai mwezi wa 7 2019. Litafanyika kwenye ukumbi wa Point Zone ulioko pale maeneo ya Mianzini. Litashirikisha warembo 22, warembo ambao walipatikanika katika mchujo na mashindano ya vyuo viwili ambavyo tuliwapa nafasi vyuo vikubwa jijini Arusha, Lakini ni Makumira University Tumaini ile pamoja na Chuo cha Maendeleo ya Jamii kule Tengeru ndio ambao walifanya mashindano. Kwa hiyo kuna wawakilishi kutoka vyuo hivyo viwili, lakini wengine walipatikanika kwenye mchujo ambao ulifanyika tarehe 17 Mei pale Point Zone. Tunashukuru haya yote yanawezekana kupitia kwa udhamini wa wadhamini wetu mbalimbali. Warembo hawa, kambi itaanza siku ya kesho Juni 8 na itaendelea mpaka siku ya tukio lenyewe. Warembo hawa wamekwisha fanya matukio mawili ya kijamii, wamekwisha kutembelea shule za msingi za Naurei pamoja na Sekei, wakaweza kuelimisha wasichana ambao umri unawaruhusu kuweza kufahamu matumizi, kwanza kufahamu mabadiliko ya miili yao, lakini pia kuweza kutambua matumizi ya taulo za kike. Warembo hao walitoa hiyo elimu kwa wao wasichana, na zaidi wakawapatia taulo za kike kwa wanafunzi takriban 200. Na vile vile warembo hao walifanikiwa kutembelea kituo cha kulelea wazee cha Aged Sunshine Tanzania kilichoko Majengo. Tunatarajia tutakuwa na matukio mawili matatu pia kuelekea Miss Arusha 2019 siku ya tarehe 5 Julai. Lakini pia tutakuwa na ziara mbalimbali. Urembo na utalii ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, zinaenda sambamba. Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa tuna ziara ya kwenda Ngorongoro, lakini pia tumepata mwaliko wa mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro kwenda Arusha National Park. Kwa hiyo tutaenda kwenye vivutio hivyo viwili, na mambo yakiwa mazuri pia tutakuwa na safari ya kutembelea mbuga ya Mkomazi ambayo iko nje ya mkoa wetu, lakini ni sehemu ya vivutio vyetu ambavyo vinahitaji kupigiwa chapuo. Kutakuwa na mazoezi ya kuwafundisha namna ya kutembea kimis, lakini pia kutakuwa kuna mazoezi ya dance ili kuandalia burudani nzuri siku hiyo. Lakini zaidi warembo hao wako chini ya mafunzo ya kila aina, yakiwamo walimu wa saikolojia, walimu wa mambo ya malezi, walimu wa dini. Tayari tumeshaunga kwenye group na wanaendelea kutoa elimu hizo. Lakini pia wanafundishwa namna gani ya kuelezea, kujielezea. Wako walimu wanaofundisha, wanaendelea na mchakato huo. Wako pia wataalamu wa mambo ya urembo, wanaendelea kuwapa ushauri namna gani ya kuwa mrembo aliye bora. Kwa hiyo wako kwenye mafunzo mbalimbali. Zawadi. Sisi kama kamati tunawasiliana na wadau mbalimbali. Leo nitaeleza zawadi chache ambazo tutakuwa nazo, lakini tunaendelea kuwasiliana na watu wengine, kwa hiyo zitaendelea kuwa bora zaidi. Sisi imani yetu kubwa tunaamini katika kutoa opportunity, kutoa fursa. Nasema fursa, siku hizi tunatumia neno fursa. Tunaamini zawadi zenye mlengo wa fursa zitakuwa zawadi nzuri zaidi. Kwa hiyo tumejikita zaidi huko. Miongoni mwa zawadi tutakazokuwa nazo ni pamoja na nafasi ya masomo katika chuo cha The Arusha East Africa Training Institute, na sasa hivi imeongezeka na kozi nyingine ambayo inakamilika kwa ukamilifu wake. Kwa watapata nafasi ya kuweza kusoma uandishi wa habari na vile vile kusoma mahusiano ya kimataifa kwa washindi. Kwa tutatoa pia kuna mtazamo mwingine tulionao, Hatupendi kutofautisha sana katika wale washindi watatu, tunaamini wote ni washindi. Kwa hiyo watapata nafasi warembo watatu kwenda kusoma, lakini pia tutaweza kuwapatia kompyuta laptop warembo hao washindi watatu. Lakini pia kuna fursa nyingine ya kimasomo kutoka TCI ambayo itaelezwa kwa uzuri zaidi na msemaji wetu hapa. Lakini pia kutakuwepo na fursa nyingine kutoka kwa wenzetu, wadau wenzetu wanaitwa Ya Kwetu Festival, ambao nao watakuwa na fursa ambayo wataelezea kwa mshindi wa kipengele kimoja. Vile vile tunaendelea na wadau kuwasiliana na wadau wetu ili waweze kutupatia pia na cash prize. Hilo tutakuja kuelezea vizuri zaidi kwa kadri tutakavyokuwa tumefikia mwafaka. Ni washukuru wadhamini wetu. Tumekuwa na wadhamini wetu ambao wametuwezesha kuyafanya haya mpaka hapa. Ni washukuru Kibo Palace Hotel, kama ambavyo mnaona tuko kwenye eneo lao. Tutafanya matukio makubwa hapa mawili, hili la leo la uzinduzi pamoja na photo session. Warembo watakuja kupiga picha hapa. Asante sana Kibo Palace, asante sana dada Patricia. Wadhamini wengine tunao Point Zone ambao wametupatia ukumbi wa kufanya tukio hilo, lakini pia walitupatia ukumbi kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya mchujo. Sawa, audition. Sawa. Tunao pia ambao wanawaremba warembo wetu kwenye matukio mbalimbali. Tunao Zaki Makeup kama ambavyo wanaweza kuona bango lao pale. Tunao pia Roda Designs ambao siku ya audition Zaki yeye aliwaremba wale warembo. Siku ya kutembelea kule wa mabinti kule Naurei, na leo Roda amewaremba warembo hao. Kwa hiyo niwashukuru sana. Tunahitaji wadhamini kama huu wa vitu. Tunao pia wadhamini mbalimbali kama Lounge. Nitawapa listi kwa uzuri wake hapa, ninataja tu haraka haraka, sawa waandishi habari. Tunao kama Lounge, tunao House of Sounds, Point Zone pamoja na The Fuzz wanaenda pamoja. Tunao vijana wetu kwa ajili ya kuripoti REDASA Production, tunao Radio Sunrise na Radio 5. Tunao wadau mbalimbali ambapo tafadhali mwisho nitaomba mchukue orodha ya wadhamini wote pamoja na orodha ya washiriki wote.
Mimi natoka kampuni inaitwa Mbuyu Tournament Company Limited ambayo makao yake makuu yako Dodoma, na sisi tunaandaa tukio la kiutalii, lakini tumejikita zaidi kwenye utalii wa kitamaduni na mambo kale. Tukio hilo linaitwa Ya Kwetu Cultural Tourism Fair au Ya Kwetu Fair, litafanyika mwezi wa 8 Dodoma, na kwa sababu sisi tumejikita kwenye masuala ya utalii wa kitamaduni na mambo kale, tumeona pia sehemu ya urembo ni sehemu ya utalii, kutangaza utalii. Kwa hiyo kampuni na uongozi mzima wa Mbuyu uliona ushirikiane na kamati ya Miss Arusha, na tuta kwenye kipengele cha vazi la ubunifu, na kwenye vazi la ubunifu tulishaongea na warembo namna ya kufanya, lakini tunataka tuone mavazi yenye ubunifu wa asili ya Tanzania, na tutatoa pia nafasi kwa mshindi atakayeshinda. Kampuni itatoa nafasi ya kumofa nafasi ya kazi kwenye kampuni yetu, lakini kuwa ambassador kwenye masuala ya promotion ya cultural and heritage in Tanzania, sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa kwenye utalii imekuwa nyuma. Kwa hiyo ni jukumu sasa la warembo kutumia hiyo opportunity, na kutakuwa na opportunity nyingine zinatokea hapo, na ataweza kuwa ambassador wa Kwetu, ataweza kufanya kazi Tanzania na nje ya Tanzania kwa connect matukio mengine ya utalii ya nje, hususan Marekani na Tanzania. Asante, nashukuru sana.
Za wakati huu, ndugu waandishi wa habari, mradi wa TCI unasimamiwa na shirika la Jhpiego, shirika la Kimarekani Linalosimamiwa na Bill Gates na mke wake Belinda, Bill Gates Foundation. Na mradi huu wa TCI uko katika Afrika Mashariki na unahusisha majiji tu. Miongoni mwa majiji yaliyokidhi vigezo katika nchi ya Tanzania ni jiji la Arusha. Mradi huu wa TCI kirefu chake ni The Challenge Initiative ama Tupange Pamoja. Unajihusisha zaidi na masuala ya elimu ya afya ya uzazi kwa vijana. Kwa hiyo miongoni mwa warembo wetu tuliokuwepo nao katika mashindano ya Miss Arusha 2019 watapatiwa fursa ya kupewa mafunzo hayo bure. Baada ya hapo watakuwa mabalozi wa mradi huo kwa vijana wenzao, na washiriki 20 watapatiwa vyeti na zawadi ya kuwa mabalozi wa kudumu wa mradi wa TCI Tupange Pamoja.
Asante sana. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwakaribisha Kibo Palace Hotel. Ni hoteli ya kitalii na urembo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinavutia katika utalii. Na tukiwa kama wadau wa utalii ambao hata mwaka huu karibu Kili Fair tumeweza kusponsor watu wa Tanzania Tourist Guide Award ambayo itafanyikia hapa kesho. Ni tukio kubwa ambalo litafanyika Arusha kwa mwaka huu na ni kwa ajili tu ya kuwa sponsor au maguide waweze kufanya event yao na pia kujua utalii bora unaongozwa na watu gani, kwa sababu wao ni ambassadors wetu, na tunapokuwa huko mahotelini warembo kama hawa pia ni maambasada wetu popote pale wanapokuwepo. Kwa hiyo mazingira mazuri pamoja na utalii vyote vinaendana pamoja. Karibuni sana. Leo tuna African Buffet jioni. Karibuni na happy hour, tunawakaribisha nyote.